Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhirina, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja muweza wa yote, aliyotujalia kutuchungachunga kutoka kwenye masiku yaliyopita mpaka tena kufikia kukutana katika siku ya leo. Basi ndugu zanguni, yote ya yote tumshukuru Allah subhanahu kwa kila hali. Mwenyezi Mungu yeye ambaye kwamba ametujalia neema ya pumzi, akatujalia neema ya uzima, tukiwa na afya tele tunaweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tukaweza kufanya mashughuliko yetu kama kawaida. Wanaenda kazini wakaendelea kwenda, wanayefanya wakadha wakadha wakaendelea kufanya. Basi yote hii ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana Mwenyezi Mungu yeye ndio Aziz wa Jabaru. Hivyo awali yoyote ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali. Ndugu zanguni, tulisimama kwa muda kidogo, tulikuwa hatupo katika kuendelea na kipindi chetu kwa sababu kulikuwa kuna dharura za hapa na pale ambazo kwamba zisizoweza kuzuilika. Lakini tumerejea tena na kuendelea na somo letu na mada yetu inayohusu maana ya ndoa na malezi katika familia. Na hapa tuko katika sehemu ya nne. Hivyo tutajifunza mambo kadha wa kadha ambayo tutaendelea nayo kuyajua hapa. Tutajifunza kuchambua vitu vinne tu leo ndo tutavijua. Lakini kabla ya yote basi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia kuweza kukutana tena katika kipindi chetu cha kuweza kuitambua mada ya ndoa pamoja na malezi katika familia. Ndugu zanguni, ya kujifunza na ya kujua ni mengi, lakini tunapaswa tutenge muda, na tunapopata muda basi tuutumie ili kuyajua yanayopaswa tuyajue katika mazingira, malezi katika familia, maana nyingi katika ndoa. Basi tutajifunza vitu vingi, na kama tutavijua hivyo basi vitatuwepesishia kukutana na mitihani mingi ambayo kwamba tunayokutana nayo, kuepukana nayo vipi, na kama imeshatufika tutumie hekima gani kutoka katika mitihani hiyo. Ndugu zanguni, katika sehemu iliyopita tulijifunza kuweza kujua ni mwanamke yupi anayefaa kuoa kwa sifa zipi, kama jinsi tulivyoambiwa katika hadithi aliyopokea ama iliyopokelewa na huyu Imam Bukhari. Tulipoambiwa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwerazi, amesema ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema mja au mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Sasa leo zile sifa nne ndio tunataka tuzichambue moja hadi nyingine. Kwa hivyo ndugu yangu usikae mbali, karibu kulike, kushare, subscribe, endelee kuniona, share kwa wingi video hii ili wengine nao wapate kujifunza kama jinsi wewe unavyojifunza, basi na wengine nao wapate kujifunza katika video hii. Tumo katika sehemu ya nne na tutachambua mambo manne kama jinsi ilivyokuwa sehemu hii ya nne. Mambo yapi tutachambua katika masala mazima ya swala la huyu mwanamke anayefaa kuolewa kwa hizi sifa nne? Basi si lazima awepo nazo zote, lakini angalau katika mbili, tatu au moja ya hiyo basi ziwepo, ipatikane kuwa ndio asbabu ya yeye kuolewa kwa sifa hiyo. Katika hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza kwamba mwanamke kwanza kabisa anaolewa kwa utajiri wake. Mwanamke anaolewa kwa utajiri wake. Kwa hiyo kama mwanamke anaolewa kwa utajiri wake, bimaana ya kwamba isije ikaona kwamba anayepasa kuolewa tu ni mtu wa hali fulani. Hapana.
Hapa tunaambiwa mwanamke miongoni mwa sifa ambazo kwamba anazoweza kuolewa nazo ni sifa ya utajiri. Utajiri wake ni kipengele namba 1 hichi. Wewe mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na uwezo, ukapata sasa mtu mwenye dini alio katika msimamo wa dini yake, usiseme kwamba kwa sababu hana hela sasa nampeleka wapi huyu mimi? Mimi tayari ni tajiri, nataka nipate tajiri mwenzangu wa kuendelea naye utajiri. Askini leo kanijilia mwanaume ambaye hali yake ni hohehahe. Usimkatae. Huenda ikawa huyo mwanaume anaweza kuwa ni asbabu ya wewe kuongezeka kwa utajiri wako, kuongezeka kwa mali zako, kuongezeka kwa ulicho nacho. Hii ni sifa namba 1 ya mwanamke kuolewa, basi anaolewa kwa utajiri wake. Sasa wewe mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa vijisenti, unapata shilingi 200 300, kwa ajili ya mtu ambaye kwamba ni mwenye dini aliyokuwa na msimamo lakini hana pesa, ukamkataa au ukamkubali lakini ukaishi naye tu kama vile kijakazi, si mwanaume, utakuwa masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa na la kumjibu Mwenyezi Mungu wewe. Utajiri wako usiwe fimbo ya kumwadhibu mwanaume ulionaye au mwanaume anayehitaji kukuoa. Kwa sababu wewe una mali, basi isiwe ni asbabu ya wewe kumwambia kwamba bwana, mimi bila milioni 5, bila ni milioni ngapi huwezi kunioa, kwa sababu tayari wewe una pesa, basi unataka naye alingane na wewe. Umeambiwa wewe uwe na huruma. Kwa hiyo pesa zako, utajiri wako, huyo mwanaume anaweza kuwa ni asbabu ya wewe kupanda zaidi kwenye utajiri wako, anaweza kuwa sehemu ya mafanikio ya wewe hapo ulipo. Lakini sifa nyingine tunaipata katika upande wa namba 2, nasema sifa hii ya mwanamke kuolewa, anaolewa kwa katika kipengele cha namba 2. Namba 1 tumepata kuona utajiri wake, lakini namba 2 tunakuja kuta mwanamke anaolewa kwa hadhi yake. Hapa kwenye hadhi naomba tusikilizane vizuri. Hapa kwenye hadhi ndio mtihani, ndugu zangu waoaji na nyinyi waolewaji, tupasikilize vizuri. Mwanamke anaolewa kwa hadhi yake vipi? Kwanza, mwanamke ni mtu ambaye kwamba anatakiwa ajitambue kwamba ni mtu wa thamani. Thamani yake anaweza kuishusha mwenyewe na thamani yake anaweza kuitunza na ikaendelea kuwepo. Kwanza katika masala mazima ya mavazi, ndio hadhi hiyo. Tunaendelea kuzungumzia masala nini? Hadhi ya mwanamke. Namba 2, kwamba mwanamke anaolewa kwa nini? Kwa hadhi yake, kujitunza kwake, kujiheshimu kwake, ndiyo inaweza kuwa kigezo cha yeye kuolewa. Hadhi yake mwanamke ambaso ajitunze katika mavazi, ajitunze kwenye mwili wake, asije kuwa pikipiki, huyo mteja anashuka anapanda mwingine, huyo mteja anashuka anapanda mwingine. Hapana, mwili wake usiwe wa kujirahisisha yeye kwamba ni mama huruma, kila ajaye yeye hana. Hapana, tunaambiwa kwamba mwanamke anatunzwa kwa anajitunza kwa hadhi yake, anaolewa kwa hadhi yake. Ile hadhi yake ndio ina sababu ya yeye kuweza kuolewa. Ni miongoni mwa vipengele hapa katika kipengele cha hadhi, kwamba mwanamke anaolewa kwa hadhi yake. Hapa tunatakiwa tuwe makini sote, yule muolewaji na hawa waoaji, tupazingatie pia hapa. Kuna mwingine anaweza kujionyesha katika mavazi ya stara kwa sababu ameonekana kwamba huyu anayetaka kumuoa kama vile ni mtu mwenye dini. Kwa hiyo akajivesha stara kwa muda, lakini baada ya kukamilika kwa jambo lake, basi stara na yeye kwa heri, anaendeleza maisha yake ya awali. Usifanye jambo kwa kuwekti, kwa sababu wewe umekutana na huyu bwana ni ustazi, amevaa kofia na kibagarashe, anaitwa Uthmani, anaitwa Juma, anaitwa nani, basi wewe ukamwektia kujipamba kwa mavazi ya stara, lakini baada ya kuolewa tu wewe stara ikaondoka. Ni mtihani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waoaji na waolewa tuwe makini katika upande wa hadhi. Lakini vile vile pia katika upande wa hadhi, wewe mwanamke unapaswa sana kuutunza mwili wako katika mavazi na kujiheshimisha wewe, usiwe mwenye kujirahisisha kwa kila mtu, kwa kila watu.
Wewe huna rika, akija mdogo wako, akija mkubwa wako, unakuwa pikipiki wewe, wapandwa na huyu, wapandwa na yule, wapandwa na yule, mtihani. Hadhi yako unakuwa umeiondosha. Mwanamke, itunze hadhi yako ili iwe ni sababu ya miongoni mwa vigezo vya wewe kuolewa ni hadhi yako kuwa umeitunza. Unaweza ukalalamika, unaweza ukawa unalia, unaweza ukawa unasononeka, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, kwa nini mimi siolewi? Mbona ni mzuri, mbona nina sura njema, mbona vipi? Lakini je, hadhi yako waitunza? Ili umeweza kuhukumu Mwenyezi Mungu kumwambia kwamba mbona mimi siolewi, mbona hakuna waoaji? Waoaji hakuna kwa sababu wewe mwenyewe hujajiweka katika system ya kuolewa. Ukizijua aina nne zinazokuwa ni asbabu ya wewe kuolewa, visababishi vya wewe kuolewa, basi katika hivyo hata ukivikosa vyote, lakini angalau kimoja ama viwili au vitatu usikose, ikiwemo na hadhi yako mwanamke itunze. Leo tuna vilio vya wanawake wengi wanasema kwamba hawaolewi, hawaoni waoaji, hawaoni nini, hawaoni nini, lakini hawajitunzi. Anayekuja anajirahisisha, anasema huenda huyu atanioa, kumbe amekuja kuonja na kupita. Kwa hiyo mwisho wa siku akija kukutana na muoaji anaona pia bado ni muonjaji. Lakini itunze hadhi yako kwa mavazi mazuri, kwa kujivesha vazi la uchamungu. Uwe na mavazi mawili, vazi la uchamungu lakini na vazi la kama vazi kwamba vaeni vizuri, jistirini maungo yenu, ili iwe ni sababu ya wewe kumvutia mtu mwingine kuwa kwamba yule ni mwanamke anafaa kuweka ndani. Lakini utakapovaa mavazi ya ajabu utakutana na mambo ya ajabu kama mavazi yako jinsi ulivyo. Utakutana na watu ambao kwamba watakie kutamani, sio kukupenda. Watakutamani tu waone kuna nini, ukoje. Wakishamaliza haja yao, basi ndoa imekwisha. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kubadilisha waume, leo huko na huyu, kesho uko na yule. Kwa sababu gani? Umeisahau hadhi yako, umeishi nje na utaratibu wa hadhi yako. Kwa hiyo jitunze katika mavazi, lakini pia jitunze, jiheshimishe kwenye mwili wako, usiwe wapanda shuka. Anakuja huyu anapanda, anakuja yule anapanda, afu kesho unamlaumu Allah, anasema kwa nini mimi siolewi? Mbona wanaume wa kuoa mimi siwaoni? Je, wewe umejiweka vipi? Umejiandaaje katika sala zima la wewe kutaka kuolewa? Kwa hivyo mwanamke anaolewa kwa hadhi yake. Moja, utajiri wake, lakini mbili, hadhi yake. Katika kipengele namba 3, mwanamke anaolewa kwa uzuri wake wa sura. Mwanamke anaolewa kwa uzuri wake. Hii ni sifa namba 3 ya kutafuta mchumba au mwanamke wa kuoa. Sifa gani ambazo kwamba anazo? Kwanza, utajiri wake. Pili, hadhi yake. Tatu, uzuri wake wa sura. Sasa hapa napo tuwe makini. Wako wanawake wengi ambao kwamba wanamkosoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafuta mikorogo, wawe weupe, wang'ae, waonekane katika muonekano mwingine tofauti. Kwa hivyo hapa ni mtihani, uzuri wake wa sura. Sasa huu uzuri wa sura, wengine mpaka wanafikia hatua kutengeneza shepu, wachome sindano ili mtu ni mwembamba, lakini akajionekane kwamba yeye tayari ana mzigo, yeye yuko hivi, yeye ana umbo namba ngapi, lakini kumbe amelitengeneza kana kwamba anamkosoa Mungu aliyemuumba, hawezi au alichopewa yeye hajaridhika nacho. Basi huu ni mtihani ndugu zangu, wakina dada, wakina mama, jitunzeni. Hiyo rangi Mwenyezi Mungu amekupa wewe ni ya thamani sana kama utaiendea vizuri, lakini kutaka kwako kubadilika, uwe mweupe, uwe rangi ya bluu, uwe si rangi gani, uwe na shepu hii, hayo si katika mazingira mazuri ambayo kwamba Allah amekuumba nayo. Alivyokuumba wewe na akakupa alichokupa Mwenyezi Mungu hakukikosea na ni sahihi sana. Kwa hiyo wewe usije ukaona kana kwamba hicho ulichopewa bado unastahili upate kingine mbadala wa hiko. Sawa, utatafuta mbadala wa hiko, lakini je, kitadumu? Je, kitafanana na vile Mwenyezi Mungu alivyokuumba? Je, kitakuwa kinaendana sawa na ile hadhi yako?
Kwa hiyo unapoteza umakini wako, unapoteza umaridadi wako. Mwingine anataka mwanamke ambaye hajajichumbua, ana ngozi yake ya asili aliozaliwa nayo. Sasa leo umejichubua, akija akikuona mara ya kwanza, kaja kuchumbia mara ya pili, akija akuona umebadilika, anaua uchumba. Basi kama ni hivyo bwana, huyu mwanamke mwenyewe simtaki. Kwa hiyo mwanamke ni sifa namba 3, anaolewa kwa uzuri wake wa sura. Kwa hiyo hapa napo ndugu zangu tuwe makini, usitake kujibadilisha wewe ukawa mtu fulani wakati kumbe sivyo. Kuna mazingira ambayo unatakiwa uwe, sio hivyo. Jitengenezee mazingira mazuri, muonekano mzuri, lakini sio muonekano wa kufosi, wa kutafuta wewe lazima ubadilike, uwe mweupe, uwe rangi gani, uwe rangi gani. Kulukum rai wa kulukum masula, kila mchunga atakwenda kuulizwa na vile vilivyokichunga. Kwa hiyo hapo tunajifunza mambo mengi sana, na pia tutaendelea kujifunza vingi, lakini leo tunachambua milango minne au vitu vinne au sifa nne zinazoweza kufanya mwanamke kuolewa. Kwa hivyo leo tutajifunza ama tunachambua hizi sifa nne za mwanamke kuolewa. Mwanamke anaolewa kwa nini? Kwa sifa nne. Je, hizi sifa ni zipi? Ndio hizi sasa tuzizingatie sisi waoaji na wale waolewaji, nao watambue kwamba wakichunga mipaka, wakalinda vema hizi sifa nne, basi zitakuwa ni asbabu ya wao kupata mafanikio. Lakini kama hawatozichunga, hawatozilinda, basi kuwa itakuwa ni mtihani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mbele ya jamii yao inayowazunguka. Ndio wale ambao kwamba wanakwenda kuangalia mikato ya chumba na kutoka. Leo mtu anajiveka vazi kana kwamba na yeye ni mtu wa ushungi, lakini kumbe ameact kwa sababu anataka ndoa. Akishaipata ndoa, anaendelea kutembea kichwa wazi, anaendelea kutembea anavyojua yeye, anaendelea kuvaa mavazi anayojua yeye, kwa sababu tayari ndoa amefanyaje? Ameshaipata. Usiishi kwa kuact ndugu yangu. Hadhi yako wewe mwanamke inatunzwa na wewe mwenyewe. Usije ukalalamika mwanaume hajaninunulia juba. Je, wewe kabla ya huyu mwanaume kumpata, wewe ulikuwepo wavaa juba? Hadi kwa sababu mwanaume hajaninunulia ushungi, kabla wewe kuolewa kutoka nyumbani kwenu kuja kwa huyu mwanaume, ushungi ulikuwa wavaa? Au unamtafutia sababu tu ili kwa sababu wewe hutaki kuvaa ushungi, basi ukajivesha katika na kwamba ujifiche kwenye la kwamba kwa sababu sijanunuliwa kwa hiyo sitovaa. Hapana. Lakini katika ngazi na kipengele cha mwisho, sifa ya mwanamke kuolewa, basi anaolewa katika misingi ya dini yake. Mwanamke anaolewa kwa nini? Kwa dini yake. Mwanamke mwenye dini aliyoshika msimamo wa dini yake ya Kiislamu, anayejua misingi bora na kuifuatilia, basi huyu ndiyo miongoni mwa sifa za wanawake kuolewa. Basi mwanamke pia anaolewa kwa nini? Kwa dini yake. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatujuza hapa kana kwamba basi kama tunataka kuoa tusiangalie labda sura, utajiri, hadhi yake, lakini tuwe makini na kuweza kuangalia katika kipengele namba 4. Ikiwezekana basi hichi namba 4 ndio tukiweke namba 1, kwamba mwanamke aolewe kwa nini? Kwa dini yake, msimamo wa dini yake ndiyo asbabu ya yeye mwanamke kuolewa na mwanaume. Kwa hiyo wewe dada ambaye kwamba unemangamanga mtaani, unayezunguka unatafuta mume hupati, unataka kuolewa huolewi, hebu jikague katika hizi sheria ama kanuni namba 4, zote unazo? Na kama huna, je, uishije sasa ili uzitafute iwe ni sababu ya wewe kuolewa, kupata mwenza ambaye kwamba utakaye dumu naye, utakayefika naye mahala unapopahitaji. Kwa hivyo mwanaume unayetaka kuoa basi zingatia vigezo vinne. Wewe dada unayetaka kuolewa basi angalia vigezo vinne. Je, unavitimiza? Kama huna vyote angalau basi viwili ama vitatu usikose. Huna utajiri lakini basi hadhi yako itunze. Sasa kama hadhi yako mwenyewe utashindwa kuitunza, wataka ukaolewe, ukaishije na huyo mtu? Utakwenda kuishi kinyume na taratibu. Na sasa umekutana na mcha Mungu anataka wewe uvae juba ujitande, na wewe kuvaa juba kujitanda unasema mji wa Dar es Salaam una joto, kwa hiyo mimi kujifunika funika sitoweza. Lakini miongoni mwa hadhi yako wewe mwanamke inatengenezwa na wewe. Kwa hiyo pawe na joto pasiwe na joto, wewe wapaswa kujitanda. Unyole wako mwanamke kuonekana ni haramu.
Uwe sio kutembea kichwa wazi, tembea kichwa wazi wapi? Unasafiri, unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine, kichwa umeweka wazi kwa sababu umesuka msuko wa shilingi 15,000, 20,000, 30,000, watu wauone. Hapo unajidhalilisha wewe, sio kana kwamba unatangaza msuko uliosuka, wala sio kwamba unajitangaza ndio utapata muoaji. Utapata waonjaji, sio waoaji. Lakini anayetaka kukuoa basi kwanza, shurti ya kwanza hakikishe wewe mwanamke hadhi yako iko sawa. Wewe ni wa thamani. Je, unaenda sawa na thamani yako? Kwa hivyo kipengele cha dini ni muhimu, kupata msimamo wa dini kwamba huyu mwanamke aolewe kwa dini yake. Kuwa na msimamo wa dini yake ya Kiislamu, asimamie katika haki na misingi ya kisheria ili ampunguzie mzigo huyu bwana huko anakoenda. Kama dini itakuwa haipo, basi huyu mtu atakuwa hana subira, haelewi jambo lolote atakasema sema hapa, hata angesema Mungu, mimi nikiamua nimeamua, kwa sababu hana nini? Hana dini. Huyu mwanamke akiwa hana dini, hata hii migogoro kuisuluhisha, usuluhishi wake unakuwa ni mzito, ni mgumu. Akiwa hana dini ndo atapanga kwamba mimi sitaki wewe mwanamume uende ukaoe mke mwenza, na kama utaenda kuoa mke wa pili, basi mimi talaka yangu unaniwekea kwenye mfuko wa shati. Usiku unaenda kuoa na ndio siku unaniacha, kwa sababu hana nini? Hana dini, haijui dini. Mwanamke asiyejua dini ndio migogoro ndani itakuwa haishi. Yani hata jinsi ikitokea tatizo, namna ya kulisuluhisha, hakuna hofu ya Mungu, panakuwa ni mtihani. Kwa hivyo tuwe makini waoaji, lakini vile vile pia na waolewaji watambue hayo. Kama tutayatambua na kanuni hizo tutaishi nazo, basi tutakuwa ni wenye kufuzu na wenye kufaulu. Kwa hivyo leo ndugu zanguni, tutosheke na hizi mada au hizi kanuni nne, taratibu nne za kuweza huyu mwanamke kuolewa. Anaolewa kwa utajiri wake, hadhi yake, uzuri wake wa sura, lakini vile vile kwa dini yake. Hichi kigezo cha dini basi tukifanye kuwa namba moja, na hivi vingine ndio vifate. Huyu mwanamke naye tumjuze leo kwamba ajue kwamba hadhi yake ni kitu cha msingi. Akose vyote lakini vitu viwili asivikose, hadhi yake lakini vile vile na dini yake. Sio wote wanaweza kuwa matajiri, lakini sio wote wanaweza kuwa na uzuri wa sura. Lakini bora zaidi ni hadhi yako na pamoja na dini yako. Mwanamke kuwa na msimamo katika dini yako uliozaliwa nayo ya Uislamu. Kila mja anayezaliwa huwa ni Muislamu. Huko upande mwingine ndio anakuwa akifika muda fulani lazima akabatizwe, atolewe kwenye Uislamu apelekwe upande mwingine. Lakini katika sheria na kanuni ya dini ya Uislamu inasema Muislamu hawezi kuwa Muislamu tu kwa jina isipokuwa kwa kufanya ibada. Tofauti kati ya muumini na asiyekuwa muumini ni kwenye ibada. Kwa hiyo ukiacha swala nkana kwamba unahesabika wewe dini huna. Kwa hiyo ukiwa na dini yako usibaki kuwa na dini tu kwamba mimi ni Rajabu, mimi ni Amina, mimi ni Ashuruna, mimi ni nani, basi kuwa na dini na ibada. Lakini kama utakuwa ibada huna, hufanyi ibada, unaitwa tu kwa sababu mimi ni Muislamu, mimi nimezaliwa huko, mamangu ni Muislamu, babangu ni Muislamu, tena walikuwa na dini kweli, walikuwa wanaswali sana, walikuwa na misimamo. Je, hii misimamo nayo umeichukua? Unaishi nayo? Basi tutosheke na hayo kwa leo. Somo letu nimesema ni pana, ni refu, maana ya ndoa na malezi katika familia. Tutajifunza mambo mengi, na tunachotaka ni kujuza na kufunguana vichwa. Tusikurupuke. Tusibaki kulaumu kwamba waoaji leo hakuna. Wako wapi waoaji? Je, wewe unayelalamika wako wapi waoaji? Wewe hadhi yako unaitunza? Uzuri wako wa sura, dini yako, uko katika msimamo wa dini? Una swali, unafunga, unamuomba Mwenyezi Mungu katika visimamo vya usiku akupatie aliye bora? Au unalalamika tu Kiswahili kana kwamba hakuna waoaji, wako waoaji wameisha, sijui na nini? Basi turudi katika misimamo na misingi ya kidini ili tuweze kufika na kwenda mbali. Wahaza, salamu alaikum wa raafu minkum wa minkuna. Tukutane kipindi kijacho katika sehemu namba 5, tutajifunza vitu kadha wa kadha, tupata mwendelezo Wa somo letu hili katika mada ya ndoa na malezi katika familia. Wa hadha, salamu alaikum wa rafu minkum na insha Allah.